Anamfahamu Dr. Faustin Ndugulile, lakini ana lipi la kumzungumzia? Habari yako na pole sana mama.
Pole yetu wote, pole yetu wa Tanzania wote.
Majina yako tafadhali.
Ninaitwa Mheshimiwa Dorothy George Kilave, ni mbunge wa jimbo la Temeke. Kwa kweli niseme nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo hiki cha ndugu yetu Ndugulile. Ni mmoja wa wabunge wa majimbo 10 ambao tulikuwa naye pamoja na wabunge wengine 6 wa viti maalum. Kwa hiyo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa wabunge 16. Kwa kweli tumepata masikitiko makubwa kwa sababu Ndugulile kwanza alikuwa ndo mwenyekiti wetu wa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini Ndugulile nimemfahamu muda mrefu. Kwa mara ya kwanza wakati ule majimbo yakiwa mawili ndani ya wilaya ya Temeke, hili la Kigamboni pia likiwa Temeke, yeye alikuwa mbunge wa huko Kigamboni, mimi nikiwa diwani wa viti maalum. Hivyo nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana na nimemfahamu kwamba ni kaka ambaye kwa kweli alikuwa mtulivu, hata wakati mwingine ukihitaji ushauri alikuwa anakushauri sana. Niseme hata nilipofikia hapa nimepata ushauri mkubwa sana kutoka kwake mpaka kufikia hapa kwenye ubunge huu wa jimbo letu la Temeke.
Pole sana. Labda una lipi hasa la kumkumbuka kipindi ambacho ulikuwa ukifanya naye kazi, kipindi ambacho mlikuwa wote bungeni, kitu gani hasa ambacho utakikumbuka ambacho aliweza kukifanya?
Kwa kweli namkumbuka kwa ujasiri wake na jinsi amekuwa kila wakati kututia moyo na jinsi ambavyo amekuwa akiipenda nchi yake. Kwa kweli ni jambo ambalo mimi kwangu limeniwezesha kumwelewa zaidi Ndugulile. Wakati wote tulikuwa tukikaa naye na kuongea naye, amekuwa akitutia moyo sana na kusema inabidi sisi kama wabunge tuoneshe uaminifu wetu na tuwe Watanzania halisi kwa kuonyesha yale ambayo tunatamani yafanikiwe katika majimbo yetu. Hivyo mimi nitamkumbuka sana Ndugulile kwa ushauri wake pamoja na urafiki kama kaka na dada.
Na mara ya mwisho labda mmewasiliana lini ama mmeonana lini?
Mara ya mwisho tuliwasiliana siku ile alipofika bungeni wakati ameshinda hii nafasi ya mwisho ambayo ameichukua. Tulikutana bungeni baada ya kuongea, lakini tuliweza kutoka nje kama wabunge wenzie na hasa wa mkoa wa Dar es Salaam. Tulipiga picha pamoja na picha hizi zipo. Hivyo namkumbuka sana Ndugulile. Siku yangu ya mwisho ni siku ambayo nimeongea naye ile siku, na ndio siku yangu ya mwisho kupiga naye picha ya mwisho Ndugulile.
Pole sana.
Nashukuru sana kwa kweli, pole yetu sisi sote, na niseme niweze kumpa pia pole rais wetu Samia Suluhu, amepoteza kijana imara sana.
Asante. Na mtazamaji wa Global TV, ni mbunge wa jimbo la Temeke na yeye ameweza kuzungumza namna gani aliweza kufanya kazi na Dr. Faustin Ndugulile, lakini pia ameweza kuzungumzia namna ambavyo Dr. Ndugulile alikuwa akijihusisha katika jamii nje tu ya kazi, lakini alikuwaje katika jamii. Anasema kwamba Dr. Faustin Ndugulile yeye alikuwa kwake ni kama kaka, kwa maana hivyo hatamkumbuka kwa mengi sana, uchapakazi wake, lakini pia busara zake ambazo alikuwa nazo. Mtazamaji wa Global TV, bado tuko nyumbani kwao ama nyumbani kwake marehemu mbunge wa jimbo hili la Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile, na kama ambavyo unaona ndugu jamaa na marafiki bado wanaendelea.
Shule ya Msingi Masaka yenye usajili namba PS 0202178 iliyopo Ilala Kipunguni B, Dar es Salaam inakaribisha wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Tunajivunia matokeo bora katika mtihani wa kitaifa 2024 ambapo shule yetu imepata wastani wa juu na ufaulu wa daraja A bora. Shule yetu inatoa elimu bora kwa kuwa na walimu wenye uzoefu, miundombinu ya kisasa na mazingira mazuri ya kujifunzia na kukuza vipaji vya wanafunzi. Nafasi za bweni kwa wavulana na wasichana, tunatoa mazingira salama kwa wanafunzi wote. Walimu wabobezi wenye kujituma na wanaoendana na viwango vya juu vya kitaaluma, miundombinu ya kisasa, heshima kwa imani zote. Shule inaheshimu imani zote za dini na tunajitahidi kujenga mazingira ya ushirikiano na kuheshimiana bila kujali tofauti za kiimani. Jiunge na shule ya Msingi Masaka ili mtoto wako ajenge msingi bora wa kukuza kipaji, elimu, huku akiheshimu na kushirikiana na wengine. Kwa maelezo zaidi na usajili, tafadhali tembelea shule yetu kupitia 0713 322 737 au 0762 085 152.